Nini au inakuwaje?
Hamna, kawaida.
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 I don't know. Karibu sana kwenye show nini na vitu kama hivyo.
Asante bwana.
Inakuwaje lakini leo kuna mpango gani hapa? Naona umetilia team nini?
Leo nafikiri ni ule utambulisho sasa, ile ngoma ya watu ambao wamesubiri kwa hamu hatufanani.
Hatufanani.
Yeah.
Niliona kwenye social media, kwenye WhatsApp huko, kwenye nini huko umepost post sana kwamba leo utakuwepo hapa, lakini jana pia ulizungumza kwamba utaiachia kwenye YouTube au mitandao mingine ya kijamii, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa nini uliamua kutumia staili hii ya kuanzia huko kwanza?
Mimi na imani kwamba kwa sababu unapokuja kuitambulisha hapa moja kwa moja watu wanaifuata mtandaoni kuidownload.
Okay.
Kwa hiyo ukianzia hapa na mtandaoni hujaiweka, nahisi kama utakuwa umembugi fulani.
All right.
Ndio maana nikaanza kuitambulisha kwanza mtandaoni, alafu
Yeah, naona wana wameitikia nini?
sana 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 namshukuru Mungu kwa hilo.
Naona watu pia wamesupport nini, wameshare nini nini.
Yani sana sana. Yani unajua hicho ndio ninachomshukuru Mungu kwamba watu wanaitikia vizuri sana.
Na sio?
Yeah.
Ni wasanii wachache sana kuona kwamba wana mahusiano na ushirikiano mzuri sana na fans wao, especially wale wasikilizaji. Mimi mwenyewe wanajitaja wengine wadau au wakali wa media.
Yeah.
Wewe unawezaje kumanage ya kuona kwamba una deal nao na mnaenda vizuri?
Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja bwana.
Yeah.
Sisi unajua wasanii kuna kitu kimoja ambacho wanashindwa kuelewa. Mfano labda umeposti picha. Labda mshabiki wako ameposti picha na ni rafiki yako pia. Unakuta msanii labda unaiona kabisa kwamba hii picha kaposti. Unashindwa hata kuilike, kuicomment. Labda yaani wao walike wewe tu, yaani wa comment kwako tu, walike kwako tu.
Wewe unataka wao kwa like zako tu.
Wewe usifanye hivyo. Hiyo kitu sio.
Okay.
Lazima ushirikiane nao, uende nao sawa. Yeah.
Okay. Haina noma. Hii hapa sasa hivi unahitaji.
Hiyo inaitwa Hatufanani.
Hatufanani.
Yeah, nipo na mzee wa Masebene wa Itoni.
Waitoni.
Yeah.
Na ndani kuna Waitoni. Sio mchezo.
Hatari.
Mimi nakufahamu vizuri tu kwa
Hatufanani kiukweli, na ni nyimbo kubwa fulani kwa sababu unajua Hatufanani kipindi naitengeneza hiyo ngoma
Yeah.
kwanza nimemaliza kufanya verse zote. Nimeimba yote mimi mwenyewe.
All right.
Baadaye tukakaa, Abidadi akaniambia unajua humu ndani kama akikaa Waitoni hivi, akikaa anajaribu kuongelea kama watu wawili, Waitoni, Chege. Nikamwambia mimi nahisi kama Waitoni akikaa humu kama itakuwa fresh.
All right.
Akaniambia basi poa, verse moja iondoe aje akae Waitoni. Nikamwambia poa. Basi nikaongea na Waitoni, Waitoni akaja. Iliyokuja pale akaisikiliza akaniambia da, hapa tunaweza tukafanya kitu kizuri.
All right.
Humu ndani tunaweza tukafanya kitu kizuri. Kweli akafanya. Ngoma imeisha. Abidadi amemaliza mixing kila kitu.
Yeah.
Ile tunazidi kuisikiliza akaniambia lakini kama ikipigwa gitaa humu ndani itakuwa vizuri zaidi.
All right.
Nikamwambia bro, na wewe naye da, kila kukicha unaleta kitu kingine.
Okay.
Akaniambia hebu mtafute Rosso gitaa.
Lost the guitar.
Nikamtafuta Rosso akaja akafanya yake, tukamaliza ngoma. Ngoma inaisha, niko nyumbani, Abidadi ananiambia sasa hii ngoma kidogo ina tofauti na ngoma zako zote za nyuma. Nikamwambia nashukuru sana bro. Tumemaliza kweli, nimewasikilizisha watu kadhaa, watu kama yani wale wadau wa muhimu sana wa muziki, wanaambia ngoma iko poa. Japokuwa nilichelewa sana kuiachia, nilichelewa kidogo kwa sababu ya matatizo fulani ambayo yaliingiliana. Lakini na imani ni ngoma nzuri, ngoma kali.
All right.
Ina tofauti mkubwa sana na ngoma zingine. Hii ngoma nimezungumzia hatufanani, nimezungumzia mwanamke fulani. Unajua unaweza kuwa na mwanamke, unaweza kuwa na mwanamke wewe usione thamani ya yule mwanamke, ukawa labda unamnyanyasa, unamfanyia vitu ambavyo sivyo. Lakini kuna mwingine pia pembeni anamtamani yule mwanamke wako.
Yeah. Yeah.
Yaani anatamani kwamba yule mwanamke angekuwa kwangu mimi, si angekula raha sana. Ndio vitu.
Vipi kuhusiana na White unasema ilibidi umuite huko akaja pia Rosto, gitaa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hakukuwa na ugumu wote katika kuwapata hao?
Hapana, kwa sababu Waitoni kwanza ni mtu ambaye alikuwa mshikaji wangu toka kitambo, kabla hata ya kufanya ngoma hapo. Tulikuwa tuna chat, tulikuwa kwenye group moja. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana kila mmoja awe rafiki yangu. Yaani kila mtu napenda awe rafiki yangu. Haijalishi ananichukia, ananipenda, mimi kwangu sawa. Kwa hiyo Waitoni ni mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana kitambo. Kwa hiyo nilivyomgusia tu bana kuna ngoma hivi na hivi, akamwambia haina shida, ngoja tutafanya. Hainipa tu kama siku tatu, niachie kama siku tatu, nitakuja utafanya. Kweli zile siku tatu zilivyoisha akaja tukafanya.
Okay.
Rosso gitaa nimemwambia asubuhi, akamwambia kesho usiku tutafanya. Kweli kesho kama saa 8 akaingia studio tukafanya.
Okay, vipi mpango wa video?
Video kama baada ya kama wiki mbili hivi itakuwa tayari.
Nafikiri kesho kutwa tunaanza kushoot.
Okay.
Yeah.
Okay, na kwa sasa mziki kwako wewe umekupeleka au umekufikisha wapi hasa toka umeanza kazi hii au burudani hizi?
Hajanipeleka mbali sana, ila namshukuru Mungu kwa sababu inanikutanisha na watu tofauti tofauti, nafahamiana na watu tofauti tofauti, na najaribu kufika sehemu tofauti ambayo labda nisingefika. Unajua labda Danchibo nisingemfahamu kupitia labda muziki, ndio maana nimefahamu. Kwa hiyo hao ndio mafanikio ambayo labda naweza nikasema nimeyapata.
Okay. Lakini show hivi kwa mfano?
Ya show nishafanya show nyingi tu. Nishazunguka tour na kumbuka na Baba Levo na Mariam Kinyambe na Bestinaso, tulizunguka sana.
Yeah. Au sio?
Yeah, kwa hiyo nimekuwa mkubwa sana kwa sababu sasa hivi kwanza wale wengi yaani muziki wanaujua. Yaani watu hata mpaka mashabiki wanaujua muziki. Kwa hiyo yani ukiwadanganya danganya kwamba wewe ufanye kuwadanganya danganya wanakuzingua.
Alright.
Kwa sababu muziki wanauelewa na hicho kimesababisha sana muziki wetu wa kibongo kukua.
Okay.
Yeah.
Haina noma. Kama ungekuwa ni mtu ambaye kwenye nafasi yoyote ile, ni vitu gani ambavyo unadhani ungeweza kuvifanya kuhakikisha muziki wetu unafikia malengo ambayo unahitajika kuyafikia kwa wewe ni kiongozi au mtu yoyote? Au labda niulize tu direct, au muziki wetu unakabiliwa na nini na kipi kifanyike hasa?
Fikiri kwanza ubinafsi. Unajua tuache ubinafsi. Unajua mimi siku zote nasemaga kwamba yani mimi sina timu. Unajua sasa hivi muziki wetu umekuwa na matimu sana. Ndio maana huyu labda ametoa ngoma kali, lakini sio mtu labda sio timu yako wewe. Lazima tu utoe support ile ngoma. Kwa hiyo utoe support na hatofika popote kwa sababu tayari hujamsupport wewe. Lakini ni ngoma kali.
Yeah.
Unakuja kusupport labda ngoma ya kawaida tu, unapokuwa ni timu yako wewe unaisupport. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tuache ubinafsi. Tusupport kile kitu kizuri.
Okay.
Yaani tuache kwamba fulani si fulani fulani, hapana.
Unahisi kufika ambapo unahitaji kufika?
Mimi nafelishwa sana bro. Mimi nafelishwa sana na watu.
Kivipi na nani?
Yaani mimi kwanza nafikiri kwamba kuna baadhi ya watu wengi sana wamenifelisha. Kuna baadhi ya watu, unajua mimi na management, nilikuwa management Ndondi.
Okay.
Mpaka sasa hivi amesimama kidogo kwa sababu ya watu, akasimama kwa sababu ya watu.
Okay.
Na hii ngoma mimi naitambulisha mimi kama mimi.
Okay. Okay, hauna
Lakini kizuri kwamba namtaarifu kila kinachofanyika, namwambia bana hivi na hivi poa. Yaani anaitikia tu poa poa poa.
Poa poa.
Ila ya kwa sababu ya watu ambao tayari wamemkatisha tamaa, amewatumia wale watu na wale watu wamemfelisha na yeye nguvu akanyong'onyea. Kwa ni kalenda tu, tutafanya tutafanya tutafanya.
Kwa hiyo unahisi kama labda nani kasepa hivi kimtindo.
Hajanitamkia kwamba kasepa, ila
Unaona mazingira yako hivi.
mazingira yani ananipa moyo tu kwamba tutafanya kesho, kesho kutwa bana, subiri labda mwezi ujao, subiri najipanga, yani hivyo.
Ngoma ndio hii hapa tunaitambulisha leo, na kuna wengine wameshaisikia, sasa wengine hawajaisikia kabisa, inabidi iende hewani.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani hasa ambacho unawaambia fans ambao wataisikia, wameshaisikia au wale ambao watakuja kuisikiliza kwa mara ya kwanza kwenye kipindi hiki?
Yeah. Kikubwa waisupport ngoma, waisupport, waidownload, wawe nazo kwenye simu zao ndani kwao, ili ikitokea labda nimekuja kufanya show mkoani kwao, labda sehemu ambayo yupo mfuasi aweze kuimba ile ngoma, ajue kucheza na mimi, ajue kwamba kimezungumziwa nini, na asisikilize juu juu tu, yani akae chini aisikilize ile ngoma kwamba huyu mtu kamaanisha nini.
Okay. Kuja kutambulisha ngoma yake inaitwa Hatu Fanani, yuko na White Tony.
Fanani.
Hebu atakuja kuisikiza hiyo ngoma tuone inakuwaje. Lakini wana hapa niko nao ndani ya studio kwa leo kwa ajili ya yale mashavu yao, yale mashavu ya wana, mashavu ya wanangu, inakuwaje?